Hukmu manzala akluhu, hukumu ya mtu ambaye akili yake itaondoka, wafakada wa'yahu, na akakosa fahamu yake, bisababi atakhdiri bilbanji, kwa sababu ya madawa ya kulevya ya bangi. Waarabu wanajua bangi, usione hawajui shekh, wanajua shekh, eh? Wanajua bangi. Sasa hukumu ya mtu ambaye akili yake imeondoka kwa kupitia kuvuta nini? Kuvuta bangi. Mnahitaji huku vijana wa Nairobi? Ndomo, wasikia maneno hayo, ndomo. Sasa tukitaja ndomo ina maana watu wameelewa mahali shekh. Si unaona watu wanafahamu shekh, ndomo. Itabidi nijifunze sheng na mimi kidogo inshallah. Sasa huyu mtu aliyepiga ndomu yake ambaye ni bangi, tunaona vizuri eh? Akili yake ikapotea, naye funga yake inakuwaje mtu huyu? Pengine amepiga daku lake le, baada ya kumaliza daku, sawa, akapiga misokoto yake ya bangi kama miwili mitatu hivi, akili ikafanya nini? Ikaruka. Sasa mtu kama huyu hukumu yake inakuwaje na yeye sasa? Bangi nikiizungumzia hivi haina maana kama ni halali, ni haramu. Tuelewane hivyo eh? Manzala akluhu, yule ambaye akili yake itaondoka, wafakada wa'yahu, na akakosa fahamu yake, bisababi takhdiri bilbanji, kwa sababu ya mihadarati ya bangi, hukumuhu hukmu lighma, hukumu yake anahesabika ni kama mfano wa hukumu ya mtu aliyezimia. Yani kutoweka akili yake kwa kupitia ile bangi, anahesabika hukumu yake ni kama mfano wa mtu aliyopoteza akili yake kwa kupitia kufanya nini? Kuzimia. Mmenielewa hapo? Qala an-Nawawi, amesema Imamu an-Nawawi, wa man zala akluhu bimaradhin, na yule ambaye akili yake itatoka kwa sababu ya maradhi, au bisharbi dawain, au kwa sababu ya kunywa dawa, sharibahu lihajatin, ameinywa ile dawa kwa sababu ya haja fulani ndio akainywa, au biudhurin akhar, au kwa sababu nyingine yoyote akatumia ile dawa, lazimahu qada'u sawmi, itamlazimu yeye kuilipa funga, duna salati, bila kulipa sala. Sheikh, amenielewa hapa? Itamlazimu yeye kulipa ibada ya kufunga, lakini hafai kulipa ibada ya nini? Ya swala. Tuelewane, twende hapo eh? Sawa eh? Kalmughmi alayhi, kama mfano wa mtu aliyezimia. Wala yathimu bitarki saumi, na wala hatopata dhambi kwa kuiacha ile ibada ya kufunga, fi zamani zawali aklihi, katika muda wa kupotea ile akili yake. Hivi mtu mfano kazimia pap wakati ule wa daku, imefika kipindi cha alfajiri, swala ikafanya nini? Ikapita. Baada ya kupita ile swala, tuelewana vizuri Sheikh, hapa kuna mambo mangapi? Mawili. Kaja kuzinduka mfano katikati ya siku ya mwezi wa Ramadhani. Alo, mwanielewa eh? Sasa hapa anavyokuambia kuzimia kwake sasa, ile swala ambayo kwamba iliyompita wakati kazimia mpaka ikawa kipindi cha swala kimetoka, ina maana tumekimbilia kipindi chengine cha swala. Ina maana ile swala hafai kuilipa, lakini atabidi alipe ibada ya kufunga. Halo, sijui kama tumeelewana hapo. Najua hapo kuna swali la mtego hapo ambalo nitakuja kuulizwa. Haya ustadhi, yote si ni ya ibada? Swala ni ibada na swaumu ni iweje alipe Ramadhani lile deni lakini asilipe swala? Tutashikana huko mbele inshallah, haina tatizo. Naam. Wa amma man zala akluhu bi muharramin, ama yule ambaye atapoteza akili yake kwa kupitia vitu vya haramu, ka khamrin, kama kunywa pombe, au ghairihi, au mengineyo, mimma sabaka bayanuhu, mambo ambayo yaliyotangulia kuyaweka wazi kwake, fayalzamuhu alqadha, mtu huyu itamlazimu kufanya nini? Kulipa. Bado tunazungumza hapo, akili yake imepotea kwa kupitia nini? Bangi. Alo, tumeelewana vizuri eh? Huyu jamaa atakuja kulipa tu huyu. Wayakunu athiman, na atakuwa amepata dhambi bitarki, kwa kuiacha ibada hiyo. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Yule aliyezimia wa kwanza hakutaka kuzimia, bali ni Allah ndo alifanya nini? Alitaka azimie. Lakini wewe unapoteza akili yako kwa kupitia bangi, wamaanisha nini? Si ulikusudia mwenyewe kwa kupenda kabisa, umekusudia akili yangu naipoteza mimi.
Lazima usipolipa wewe unapata dhambi, na kwa kuacha kwako kufunga dhambi. Hapo sasa mmenielewa eh? Naam. Nenda kwenye kitabu Al-Majmuu, kitabu nambari 6 ukurasa 255. Wa fi liqa'i al-babi al-maftuhi libn Uthaymeen, kitabu nambari 3, utakwenda kuyapata hayo maneno.